Now, Kenyans living along the Kenya-Tanzania border at Isebania are now calling upon the government to intervene following alleged harassment and destruction of property by Tanzanian police. Crispin Otieno with the details.
Tension is high at Isebania one-stop border along Kenya-Tanzania boundary. A known number of people have been rushed to various facilities and property of unknown value destroyed as Tanzania police is reportedly hurling tear gas to Kenyan residents amid political tension in Bongo following the aftermath of elections held few days ago.
Tukiishi na ndugu zetu wa Tanzania kwa njia ambayo ni ya kupendeza na nzuri, tumefanya biashara ambazo ni upande wote, lakini karibuni kumekuwa na maandamano Tanzania kwa sababu ya za kisiasa. Imefikia sasa matatizo ni pale wanarusha vitoa machozi ama tunaita tear gas kwa lugha ya Kiingereza. Imesababisha baadhi ya watu hapa kupata hasara, watoto wakipigwa na tear gas.
A spot check by Citizen TV paints a sad scenes, perforated roofs and tear gas canister.
Serikali tusaidie, kwani sisi tulipiga kura Tanzania, sisi ni Wakenya, kwa nini waturushie? Eh? Kwa nini waturushie vitu kama hivyo? Wanadhuru watoto wetu, watoto ni wadogo, mpaka sasa hivi watoto wako hospitali.
We spotted this double cabin vehicle carrying police officers from Tanzania in anti-riot gear. The officers have allegedly been hurling tear gas to residents along the border area.
Maaskari ya Kenya tunataka watusaidie usaidizi kwa sababu tulipata majanga mengi, kwa sababu watu waliumia sana. Hata watoto waliruhusiwa kwenda kwa shule, walikuwa wanafanya mtihani, na hapo ni jirani tulikuwa tunafanya kazi.
Similar predicament is allegedly facing Kenyans at Namanga border in Kajiado County, who have also reported to Kenya Authority over constant harassment. Crispin Otieno, Citizen.